Over. Over. Nimefika.
Have mercy upon us.
Nimefika. Pazuri, pazuri. Ni pazuri na nimepaona. Na geti jeusi hapa. Kaa sehemu ya mtandao, kaa sehemu ya mtandao, over. Kaa sehemu ya mtandao. Halo, halo, halo. Kaa sehemu ya mtandao. Nakwambia nimeshafika, nimewasili sasa hivi muda sio mrefu, nimetumia kama masaa 31. Safari ilikuwa ndefu, nilipitia Sumbawanga. Na sasa hivi nimetua hapa. Ni pazuri na kuna nyumba nzuri sana na vigae. Kwa hiyo naanza utaratibu wangu hapa. Nitaifanya kazi kwa siku kama mbili hivi. Tafadhali mniandalie ndege ya kurudi. Kwenye mawasiliano over. Nakupata. Nani? Katoa nyimbo? Na nani? Acha masiala bwana wewe. Mimi nimetoka hapo ndio kwa kuna ile nani kwamba anataka kutoa Diamond, anataka kutoa na nyimbo ya nani? Katoa na Jux kumbe. Vipi ni unaionaje, tuipushi au iache tu? Huyu ni shemeji yake wa Nigeria, ndio mashemeji zake. Sasa unasemaje, tumsaidie kuipush au tuiache tu hivi hivi tembee yenyewe? Tuipushe. Yule dogo kidogo ana akili akili. Lakini beat naona kama limekopiwa ile la nani. Wamekopi beat, kwa hiyo hamna shida. Tutamsaidia kuipushi. Wewe ngoja kwanza nimalize na hii kazi kwanza hapa. Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Halo, halo, halo wenyewe humu. Haya, mwamke, mwamke, mwamke. Nishafika hapa tena naanza kazi zangu. Ngoja niangalie kama bado wamelala. Wana vitu vitu ndani, wana vitu vitu ndani, kwa hiyo sasa sijajua kama tuwaue au tuwafanye kama misukule. Nitajua mimi mwenyewe. Haya, nitajua mimi mwenyewe. Sababu kuna TV hapa ina thamani kama ya 600,000 nimeiona. Hiki chumba cha pili hichi hapa. Inaonekana ana sifa sifa sana huyu. Ananunua vitu vya gharama. Huyu. Na unaona kuna visabufa sabufa humu. Anajitahidi kidogo kununua nunua vitu. Sasa ngoja nitaonesha, ngoja niendelee tu kukagua. Huyu anioni huyu. Na kijana hapa anafua. Nikaandika tu hapa nguo zao hapa. Anioni. Nataka nianze kazi. Nianzie kichumba hiki hapa. Halo. Naona chumba cha daktari hapa. Nikaa choo. Kwenye line. Hiki ni choo bwana, hiki ni choo. Kwa hiyo ngoja kwanza niingie nikafanye mambo, nikakate gogo. Sawa? Umeelewa eh? Unisubiri kwenye, usitoke kwenye line. Bora ni enjoy. Hamna maji. Hamna maji. Ngoja naenda kufuata maji. Chote maji kwanza ni kate gogo. Gogo huyu sijui nimeisha upepo huyu. Anioni huyu. Ngoja kwanza nichote maji hapa nifanye.
Njoo nitaweza kupiga konzi.
Na kama ananisikia huyu. Wewe umechanjwa chale wewe. Over, over. Hawajalipia bili ya maji, tufanyeje? Hawajalipia bili ya maji, nafanyaje sasa? Hivyo hivyo. Na kuhusu kusafisha, nisisafishe. Haya, ngoja sasa. Ya wiki nzima. Weka ya wiki nzima. Bwana kuna mtu hajasafisha kumbe humu aliingia hajasafisha. Nimaahirisha tu kuna nini? Nimaahirisha.
Siwezi kufanya mambo. Ngoja naangalia hapa kuna nyumba hapa zina vioo vioo. Unanipata hapo, unanipata? Nipo kwenye kioo, najiangalia kwenye kioo, unanipata? Mawasiliano yanafika eh? Haya, sawa. Over. Sawa, ngoja sasa niseti mitambo vizuri tuanze kufanya kazi. Tunaanzia kile pale chumba. Tunaanzia chumba cha pili, yule mwenye sifa sifa yule anayenunua vitu vya gharama gharama. Hajui kwamba sisi tunapata shida gani? Sisi tunapata shida. Unanipata hapo? Kwa hiyo lazima tuoneshe. Manake mambo analeta mambo ya kijinga kijinga. Lazima tumuoneshe kwamba sisi ni kina nani. Natakiwa kuheshimiwa. Tuna nafasi kubwa sana katika hii nchi. Nafasi kubwa sana katika hii nchi. Alafu mmoja hapa anayo ya kufanana sina jaba. Vipi tutamfanyaje? Mwache tu. Haya. Haya, alafu huyu wewe mwache kwanza. Ngoja kwanza. Angalia tu hapa mazingira kwanza. Angalia mazingira hapa. Sasa ngoja nikupe bajeti. Kwa jinsi ambavyo nimeangalia hapa tutatumia matunguli 30. Matunguli 30 na nazi. Hiki cha kwanza hapa tutatumia kama nazi 4. Lakini tutatumia pia nazi 6. Kwa sababu vitu vyake vya gharama gharama kidogo, tutatumia nazi 6. Sasa sijui mnanitumia saa ngapi? Mimi kazi natakiwa nifanye ndani ya siku 2 nirudi. Sitaki kukaa sana huko. Kwenye line, kaa kwenye mtandao, kaa kwenye mtandao. Kwamba natakiwa mnitumie hizo nazi mapema nifanye kazi mimi nirudi. Sitaki kukaa sana huku. Naona kuna ndala ndala hapa sijui na zenyewe nitakuja nazo tu huko, hamna shida. Sawa, sawa, hamna shida. Wewe tuma tu hizo nazi. Ukishatuma, ukishamaliza kutuma niambie umetuma kwenye gari gani. Nitaenda kuzipokea. Wewe andika tu jina kwamba zinaenda kwa fulani. Mganga mfawizi, andika tu hivyo, andika zinaenda kwa mganga mfawizi. Wewe andika kwa mganga mfawizi Arusha. Kwa hiyo mimi kesho nitaenda kuzichukua nitakuja kuanza kufanya na nini. Aka kalikokuwa kanafua hapa kumbe ni kwa kwenye chumba haka. Kaka kana nguo nguo nzuri, tutazichukua na zenyewe. Kanafua fua hapa kalikuwa kana nguo nzuri nzuri sana hapa. Tutazichukua nazo hizi. Hamna shida. Wewe leta tu hizo nazi, mimi kila kitu nitakifanya. Nakupata vizuri sana. Haya, haya. Sawa, sawa. Naangalia vizuri mara mwisho huko. Na nyumba tunaichukua. Saloni nakatikia, saloni inaisha. Ah, basi fanya hivyo. Ah, wewe kata tu simu, hamna shida kwa sababu shaweka mambo sawa. Ila mimi nitaifanya hiyo kazi mapema tu kuhakikisha kila kitu kinakaa katika mpangilio sahihi. Hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti. Sawa? Zina litata, eli mwana. Ngoja. Ngoja ufike usiku. Uone hiyo limwili lilivyokuwa libonge libonge hilo. Hii. Ngoja sasa niondoke kwanza. Naondoka mara moja. Niondoke kwanza hapa mara moja.
Jesus!
Over, over, over. Nimefika.
Have mercy upon us.
Nimefika. Pazuri, pazuri. Ni pazuri na nimepaona. Na geti jeusi hapa. Kaa sehemu ya mtandao, kaa sehemu ya mtandao over. Kaa sehemu ya mtandao. Halo, halo, halo. Kaa sehemu ya mtandao.
Nakwambia nimeshafika, nimewasili sasa hivi muda sio mrefu, nimetumia kama masaa 31. Safari ilikuwa ndefu, nilipitia Sumbawanga, na sasa hivi nimetua hapa. Ni pazuri na kuna nyumba nzuri sana na vigae. Kwa hiyo naanza utaratibu wangu hapa. Nitaifanya kazi kwa siku kama mbili hivi. Tafadhali mniandalie ndege ya kurudi. Kwenye mawasiliano over. Nakupata. Nani? Katoa nyimbo? Na nani? Acha masiala bwana wewe. Mimi nimetoka hapo ndio kwa kuna ile nani kwamba anataka kutoa Diamond, anataka kutoa na nyimbo nani? Katoa na Jux kumbe. Vipi ni unaionaje, tuipushi au iache tu? Huyu ni shemeji yake wa Nigeria, ndio mashemeji zake. Sasa unasemaje, tumsaidie kuipush au tuiache tu hivi hivi tembee yenyewe? Tuipushe. Yule dogo kidogo na akili akili. Lakini beat naona kama limekopiwa ile la rangi. Wamekopi beat, kwa hiyo hamna shida. Tutamsaidia kuipushi. Wewe ngoja kwanza nimalize na hii kazi kwanza hapo. Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Halo, halo, halo wenyewe humu. Haya, mwamke, mwamke, mwamke. Nishafika hapa tena naanza kazi zangu. Ngoja niangalie kama bado wamelala. Wana vitu vitu ndani, wana vitu vitu ndani, kwa hiyo sasa sijajua kama tuwaue au tutani tuwafanye kama misukule. Nitajua mimi mwenyewe. Haya, nitajua mimi mwenyewe. Sababu kuna TV hapa ina thamani kama ya 600,000 nimeiona. Hiki chumba cha pili hichi hapa. Anaonekana na sifa sifa sana huyu. Ananunua vitu vya gharama eh. Huyu. Na unaona kuna visabufa sabufa humu. Anajitahidi kidogo kununua nunua vitu. Sasa ngoja nitaonesha, ngoja niendelee tu kukagua. Huyu anioni huyu. Na kijana hapa anafua. Nikaandika tu hapa nguo zao hapa. Anioni. Nataka nianze kazi. Nianzie kichumba hiki hapa. Halo. Naona chumba cha daktari hapa. Nikaa choo. Kwenye line. Hiki ni choo bwana, hiki ni choo. Kwa hiyo ngoja kwanza niingie nikafanye mambo, nikakate gogo. Sawa? Umeelewa eh? Unisubiri kwenye, usitoke kwenye line. Bora ni enjoy. Hamna maji. Hamna maji. Ngoja naenda kufuata maji. Chote maji kwanza ni kate gogo. Gogo huyu sijui ninyesha upepo huyu. Anioni huyu. Ngoja kwanza nichote maji hapa nifanye.
Nitaweza kupiga konzi.
Na kama ananisikia huyu. Wewe umechanjwa chale wewe. Over, over. Hawajalipia bili ya maji, tufanyeje? Hawajalipia bili ya maji, nafanyaje sasa? Hivyo hivyo. Na kuhusu kusafisha, nisisafishe? Haya, ngoja sasa. Ya wiki nzima. Weka ya wiki nzima. Bwana, kuna mtu hajasafisha kumbe humu aliingia hajasafisha. Nimailisha tu kuna nini? Nimailisha. Siwezi kufanya mambo. Ngoja naangalia hapa kuna nyumba hapa zina vioo vioo. Unanipa hapo unanipata? Nipo kwenye kioo, najiangalia kwenye kioo unanipata? Mawasiliano yanafika eh? Haya, sawa. Over. Sawa, ngoja sasa niseti mitambo vizuri tuanze kufanya kazi. Tunaanzia kile pale chumba. Tunaanzia chumba cha pili, yule mwenye sifa sifa yule ananunua vitu vya gharama gharama. Hajui kama sisi tunapata shida gani?
Sisi tunapata shida. Nanipata hapo? Kwa hiyo lazima tuoneshe. Manake mambo analeta mambo ya kijinga kijinga. Lazima tumuoneshe kwamba sisi ni kina nani. Natakiwa kuheshimiwa. Tuna nafasi kubwa sana katika hii nchi. Nafasi kubwa sana katika hii nchi. Alafu mmoja hapa anayo ya kufanana sina jaba. Vipi tutamfanyaje? Mwache tu. Haya. Haya, alafu huyu wewe mwache kwanza. Ngoja kwanza. Angalia tu hapa mazingira kwanza. Angalia mazingira hapa. Sasa ngoja nikupe bajeti. Kwa jinsi ambavyo nimeangalia hapa tutatumia matunguli 30. Matunguli 30 na nazi. Hiki cha kwanza hapa tutatumia kama nazi 4, lakini tutatumia pia nazi 6 kwa sababu vitu vyake vya gharama gharama kidogo, tutatumia nazi 6. Sasa sijui mnanitumia saa ngapi? Mimi kazi natakiwa nifanye ndani ya siku 2 nirudi. Sitaki kukaa sana huko. Kwenye line, kaa kwenye mtandao, kaa kwenye mtandao. Kwamba natakiwa mnitumie hizo nazi mapema nifanye kazi mimi nirudi. Sitaki kukaa sana huku. Naona kuna ndala ndala hapa sijui na zenyewe nitakuja nazo tu huko, hamna shida. Sawa, sawa, hamna shida. Wewe tuma tu hizo nazi. Ukishatuma, ukishamaliza kutuma niambie umetuma kwenye gari gani. Nitaenda kuzipokea. Wewe andika tu jina kwamba zinaenda kwa fulani. Mganga mfawizi, andika tu hivyo, andika zinaenda kwa mganga mfawizi. Wewe andika kwa mganga mfawizi Arusha. Kwa hiyo mimi kesho nitaenda kuzichukua nitakuja kuanza kufanya na nini. Aka kalikokuwa kanafua hapa kumbe ni kwa kwenye chumba haka. Kaka kana nguo nguo nzuri, tutazichukua na zenyewe. Kanafua fua hapa kalikuwa kana nguo nzuri nzuri sana hapa. Tutazichukua nazo hizi. Hamna shida. Wewe leta tu hizo nazi, mimi kila kitu nitakifanya. Nakupata vizuri sana. Haya, haya. Sawa, sawa. Naangalia vizuri mara mwisho huo. Na nyumba tunaichukua. Saloni napatikia, saloni inaisha. Ah, basi fanya hivyo. Ah, wewe kata tu simu, hamna shida kwa sababu shaweka mambo sawa. Ila mimi nitaifanya hiyo kazi mapema tu kuhakikisha kila kitu kinakaa katika mpangilio sahihi. Hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti. Sawa? Zina litata, eli mwana. Ewe. Ngoja. Ngoja ufike usiku. Uone hiyo limwili lilivyokuwa libonge libonge hilo. Hii. Ngoja sasa niondoke kwanza. Naondoka mara moja. Niondoke kwanza hapa mara moja.
Yale mawazo tele uruniachia, sami ntabaki na nani? Oi ndo njiwa wangu tetere urunirukia, sami ntabaki na nani?
It's Pizzo, baby.
Kwenye shida na raha, tabu na njaa, tulikuwa wote. Kwenye mziki tara, ulimpenda sana Dangote. Mama kijacho mama, sa kwa nini mukafa wote? Kikoracho mama, kingoni mwangu niokote. Nikitazama zile foto, kama ni mwagi wa maji moto, nikatongwa na makokoto. Ohani umondoka na mtoto, umeniachia changamoto, Nisilale nione joto ondani, usijali huku nilipo napambana dhidi ya hali sikuni ulipo siku mchana, ningekueleza ya moyoni tungekutana. Jinsi simanzi na kichomi kimenibana, umenitia mchanga machoni, kuniziba mbele sioni.